Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، سيما بقية الله في الأرضين محمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد.
أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: والشجرة الملعونة في القرآن. صدق الله العلي العظيم. Masiku haya tuliyokuwa nayo, moja ya kumbukumbu zinazokumbukwa katika historia ya Waislamu ndani ya wiki hii ni tukio la kuanguka serikali ya Bani Umayya, serikali iliyoongozwa na Bani Umayya. Serikali hii imeanguka na kumalizika na kusambaratika ndani ya mwezi huu na ndani ya wiki hii. Serikali ya Bani Umayya na wana wa Umayya, kwa nini tunaizungumza serikali hii katika kuanguka kwake na kusambaratika kwake? Kwa nukta muhimu zifuatazo. Mufassirun wakati wakiitafsiri hii aya au kipande cha aya kinachosema washajarata almal'unata fil Quran, na mti uliolaaniwa ndani ya Quran, wanasema ya kwamba mti huu ni Bani Umayya. Mti huu unaoitwa ya kwamba ni mti uliolaaniwa ndani ya Quran ni Bani Umayya. Na tunapomwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad,
tunampata Mtume alikuwa na mtazamo tofauti au na mtazamo mbaya au na mtazamo dhidi ya kizazi cha Umayya na dhidi ya utawala wa Umayya. Tutakumbuka sote katika taarikhi, ni katika mambo waliokubaliana Waislamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi, mmoja ya watu aliyepambana naye kwa vita vyote alivyopigana au kwa vita vingi alivyopigana Mtume, Abu Sufyan, mmoja katika Bani Umayya, ndiye aliyekuwa anakamata bendera, ndiye aliyekuwa mstari wa mbele kupambana na Mtume katika kueneza na kumzuia Mtume kueneza dini ya Uislamu. Na baada ya Mtume kuondoka duniani, ukapata vile vile ya kwamba mtu aliyesimama kuizuia serikali ya haki ya Kiislamu, serikali ya Amirul Mu'minin Ali, alikuwa ni Muawiya, kiongozi na mfuasi na mtoto wa Umayya. Amirul Mu'minin Ali alipoondoka duniani, aliyepambana na kizazi cha Mtume alikuwa ni Yazid ibn Muawiya, Yazid kizazi cha Umayya. Na hivyo hivyo watoto wao waliokuja wote walikuwa dhidi ya kizazi cha Mtume na familia ya Mtume. Kwa hivyo Bwana Mtume aliwazungumza vibaya na kuwalaani Bani Umayya Na kuwalaani viongozi wao katika minasaba tofauti, na yote ni kwa sababu ya hatari waliokuwa nayo Bani Umayya. Riwayat zinatuambia ya kwamba Mtume amewahi kuwaona Bani Umayya wakicheza kwenye mimbari yake, wakirandaranda, wakipanda na kushuka. Kutoka siku hiyo Mtume lam yura dhahika, hakuonekana Mtume akicheka. Kwa nini? Akijua hatari ya Bani Umayya, akijua waliokuwa nayo Bani Umayya, mbinu walizokuwa nazo. Ahlul Bait alayhimus salam, wao kuanzia maimamu 12 wote walisimama dhidi ya Bani Umayya, na wakiitakidi ya kwamba misheni waliokuwa nayo Bani Umayya ni misheni ya kupoteza Uislamu na kuusambaratisha Uislamu. Amirul Mu'minin wa qaidul ghurri al-muhajjalin, Imamu al-Mashariq wal Magharib, Asadullah al-Ghalib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alipigana vita na makhawarij. Khawarij walimkufurisha Ali, wakamwambia Ali ni kafir, na wakampiga vita na wakafanya uharibifu wa hali ya juu duniani. Lakini Sayyidina Ali alikuwa akiitakidi kwamba hatari ya Bani Umayya ambao hawaja mkufurisha Ali, lakini akiitakidi Amirul Mu'minin Ali kwamba hatari ya Bani Umayya ni hatari kuliko hatari ya Khawarij waliomkufurisha kumuita kafiri na kumuua. Bani Umayya walikuwa na nini mpaka ikawa ni hatari kiasi hicho? Ali anasema hawa ni hatari kuliko Khawarij waliompiga vita na kumlaani. Maaima akiwemo Maulaya wa Sayyidi Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wakati akimzuru babu yake Abu Abdillah al-Hussein, moja ya maneno anayoyatamka anawalaani Bani Umayya, Allahumma la'an Bani Umayyata qatibatan qatibatan, akitilia mkazo, Mungu walani Bani Umayya wote. Ya ibn Rasulillah, kwani Bani Umayya walikuwa hawapo wema? Mbona walikuwepo akina Umar bin Abdul Aziz? Kwa nini unawalaani wote? Unasema Mungu awalani Bani Umayya wote. Makusudiwa ya imamu halani watoto na fardhi, halani mtu mmoja mmoja Bani Umayya. Al-Imamu Sadiq analani Bani Umayya kama mashru'. Bani Umayya wamekuwa ni nadharia, Bani Umayya wamekuwa ni fikra, Bani Umayya wamekuwa ni mtazamo. Mtazamo huo ndio mtazamo anaoulaani Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wallahu a'lam, huenda hili la kutoka Al-Imamu Al-Husaini kwenda Karbala, mashrui yake aliyoifanya Karbala Al-Imamu Al-Husaini ilikuwa ni mashruu, ilikuwa ni kazi ya kupambana sio na Yazid kama mtu, la. Mapambano ya Karbala yalikuwa ni mapambano kati ya Uislamu na nadharia batili inayobebwa ni Bani Umayya. Ilikuwa ni mapambano kati ya Uislamu wa Mtume na nadharia mbovu na misheni mbovu na mtazamo mbovu unaobebwa ni Bani Umayya, ambao ni very dangerous, ni hatari mno mtazamo huo kubakia. Na ndiyo hapa Abu Abdullah al-Hussein Akaruzukiwa shahada ambayo haina mfano wake katika ardhi ya Karbala, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bani Umayya ukijaribu kuangalia kwa makini, wao walikuwa wakipambana na asili ya Uislamu, na asili ya Uislamu. Na hii nukta muhimu, naomba tuibakishe kwenye masikio, itatusaidia hapo mbele. Bani Umayya katika mtu waliyemuwaji na kuhakikisha wanamuangusha ilikuwa ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana babu yao Abu Sufyan alipokamatwa akaambiwa, bwana, tamka shahada mbili, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wa illa utauawa. Alipokamatwa wakati mtume alipoingia Maka, huyu babu wa Bani Umayya anasemaje? Anasema niko tayari kusema la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja, lakini siko tayari kusema Muhammadur Rasulullah. Muhammad amekuwa mtume, huyu mtoto wa Abdallah, huyu mjukuu wa Abdul Muttalib, leo hii amekuwa ni mtume? La, hata siku moja. Abu Sufyan akamwambia utauawa, sema kwamba Muhammad ni Rasulullah. Angalia mapambano ya direct ya moja kwa moja ya kupambana na shakhsia ya mtume. Si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi amesimama anatoa khutba, na tabani mtume alikuwa akitaka kujua yaliyoko ndani ya kifua chako, mtume anatambua. Ewa Allah, mtume anatoa khutba, umma umejaa unamsikiliza. Gwiji huyu wa Bani Umayya ndani ya roho yake anasema amenishinda kwa lipi huyu? Ala madha ghalabani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi anashuka, anampiga kwenye bega, anamwambia ghalabtuka lillah, nimekushinda kwa ajili ya Mungu, nimekushinda kwa ajili ya Mungu. Si hivyo tu Sheikh, babu huyu siku Uthman ibn Affan alipoingia kwenye utawala, amekaa kwenye kikao, anawaambiaje watu? Anawaambia jamani, hapa kuna mtu yoyote ambaye sio katika sisi? Anamala sote ni sisi. Anasema talaqafuha talaqufa alqura fawalladhi yahlifu bihi Abu Sufyan la janna la nar. Talaqafuha, anasema huu khalifa upigeni dana, ufanyeni kama vile mpira, utoke kwa namba 5 uende kwa namba ngapi, sijui kwa namba ngapi, kwa namba ngapi. Hakuna pepo wala hakuna moto, habari zote ni uongo. Kwa hiyo Bani Umayya walipambana na asili ya shakhsia ya Mtume, wakapambana na dini ya Mtume, na ndiyo mwisho anakuja Muawiya anasema, aliposikia adhana ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akasema tu kila siku anatajwa huyu Muhammad mara 5, nitafanya kila mbinu niwezayo kuhakikisha jina lake ninalisambaratisha na ninalipoteza. Na ndiyo maana al-Imamu Sadiq akawalani Bani Umayya, Allahumma la'an Bani Umayyata qatibatan. Imamu hakulani Bani Umayya kama watu, Imamu alilani Bani Umayya kama nadharia, kama fikra, kama mtazamo uliotengenezwa ambao ni hatari mno kwa ajili ya Uislamu. Na ndiyo maana wazungu sasa, angalia virozo hivi, wazungu wakasema huyu Muawiya angekuwa ni Muislamu, angekuwa ni kama sisi, aliyoyafanya katika Uislamu anastahili kujengewa sanamu kubwa na mnara mkubwa. Nadharia hii ya Bani Umayya ya ovyo ovyo ya kuharibu ndiyo nadharia leo inayotawala dunia. Muawiya na Bani Umayya, moja ya mambo muhimu Kuangusha shakhsia ya mtume na kumfanya mtume ni mtu wa kawaida, ni kama mimi na wewe. Ilifikia mahala mmoja katika watawala wa Bani Umayya anawaambia watu, khalifatu rasulillah afdal min rasulillah. Unaona virozo hivyo? Khalifa wa mtume ni bora kuliko mtume mwenyewe. Kwa hiyo viongozi wa Bani Umayya wakiitakidi kwamba wao walikuwa ni bora hata kuliko Mtume Muhammad, na ndiyo maana Muawiya anakula riba, anaambiwa ni Abu Darda, hii ni riba, Mtume amekataza, anasema mimi rai yangu naona haina mushkeli wowote. Kwa hiyo ilikuwa ni mikakati rasmi ya kupambana na shakhsia ya Mtume na kupambana na dini ya Mungu. Sasa atarikhu yuidu nafsa, historia inajirudia. Ndiyo leo sasa ziko madrasa, viko vyuo, ziko kulliyat shekhe, zinaitwa kulliyat, ziko jamiat. Masomo makubwa yanayosomeshwa ni kumuonyesha Mtume Muhammad ni kama mimi na wewe, basharu. Sawa sawa, basharu, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Angalia different ilivyokuwa ndogo, eh? Ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Tofauti ya Muhammad na sisi, Muhammad alikuwa anapata wahi. Sasa angalia virozo, wahi ni nini? Maryam alikuwa anapata wahi, sawa sawa, ndiyo Maryam alikuwa anapata wahi. Nyuki, wa auha rabbuka ila nahli, Mungu akampa wahi nyuki. Kwa hivyo tofauti ya Muhammad na sisi ni wahi, si ndio? Wahi nyuki anapata na Muhammad anapata, na Muhammad anapata wahi. Muhammad anapata na Maryam mwanamke vile vile anapata. Sasa darasa zinasomeshwa hizi shekhe, kwamba jamani, Muhammad ni mtu wa kawaida tu, ni kama mimi na wewe, si anakwenda sokoni eh? Anakwenda sokoni, ana watoto, ana wake. Sasa kuna mtu wa kawaida. Wakakufurishwa maulamaa wetu wakubwa waliomtamka mtume kwamba la, si mtu wa kawaida, basharan la kalbashar wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Mwenye Simtu Durar, kama nitakuwa sikosei, Habib Umar bin Sumait, basharan la kalbashar, Muhammad kweli ni mwanadamu, lakini si kama mimi na wewe uliyemaliza masomo yako kwenye kulia gani sijui na chuo gani, tofauti na wewe baba, hata siku moja huwezi kufanana naye. Ni nuru hayyara al-afkara dhuhuru wa bahar. Muhammad ni nuru ilipojitokeza duniani ikawashangaza walimwengu wote na viumbe vyote. Huyo ndiyo Muhammad. Kwa hiyo mashruu ya Bani Umayya moja ni kummaliza mtume na kumuweka ni mtu wa kawaida. Ndiyo yakaja magurupu yaliyomaliza masomo kwenye nchi zetu, kila kitu tukaambiwa ni haramu, ni bid'a, na ukikifanya ni shirki. Hata kumswalia mtume baada ya swala tukaambiwa ni shirki, ni bid'a. Yani wakaja watu wakatutia nini? Tashkikat, wakatutia shaka. E bwana we, hivi kumswalia mtume baada ya alasiri ni bid'a au si bid'a? Angalia matatizo eh? Tashkikat, wakatutia shaka shaka. Babu zetu, mashehe zetu wote waliopita wakimswalia mtume baada ya swala alasiri na wakipeana mikono, mashaallah. Baada ya swala ya asubuhi hawatoki msikitini, wakimswalia mtume mpaka jua linajitokeza, ndiyo wanaondoka kwenda kutafuta riziki zao, kama ni kahawa, kama ni nini, kama ni chai, ni hapo. Lakini wakaja watu shekhe, wakatutia tashkikat, kumswalia mtume baada ya swala ya asubuhi ni bid'a. Kwani mtume alifanya? Billahi alaika, kwani mtume alisoma kwenye kulia?
Ulizeni haya maswali kama haya. Kumswalia Mtume baada ya swala ya asubuhi ni bid'a. Maswahaba walikuwa hawamswalii. Wewe umesoma kulia, Mtume alisoma kulia, hao salafu salih walisoma kulia. Leo hii misikiti yenu imejaa mazulia na makapeti ambayo ni bid'a, lam takun fi zamani salafi salih wala fi zamani rasuli sallallahu alaihi wa alihi. Makapeti yalikuwepo wakati wa Mtume. Wakati wa Sayyiduna Abu Bakar kulikuwa hakuna kapeti, kulikuwa hakuna zulia. Sasa leo mkiona turba kwenye misikiti ya Mashia, turba ni bid'a. Bwana wewe, huyo Abu Bakar alikuwa akisujudi kwenye turba mchanga. Hili kapeti ni bid'a, na ndivyo anavyosema hata Ibn Taymiyyah anaitwa Sheikhul Islam. Lakini malengo makubwa ya watu hawa ni nini? Ni ile ile fikra ya Bani Umayya kumleta Mtume ni mtu wa kawaida. Kila kitu kinachohusiana na yeye kikaanza kutiliwa wasiwasi. Na ndiyo maana leo nenda kwenye madrasa zetu, nenda kwenye shughuli zetu za maulidi, waambie watoto mswalieni Mtume, watu hawana habari Sheikh sallallahu alayhi, watu hawanyanyui sauti Sheikh. Lakini waangalie watu wa miji hii ya mwambao huu, mila zao na desturi yao, vikao vyao vyote, mambo yao yote yalikuwa lazima aswaliwe Mtume. Ndivyo sivyo? Wakimbeba maiti kwenda kumzika lazima aswaliwe Mtume. Kwenye kaburi lazima aswaliwe Mtume. Siku ya kuondoa matanga lazima aswaliwe Mtume. Mama akijifungua, siku mtoto anapewa jina na kufanywa hakiki, lazima aswaliwe Mtume. Ndivyo walivyoleleka watu wa huku Sheikh, watu wafuasi wa Mtume. Lakini yakaja magurupu yaliyolelewa kummaliza Mtume. Mambo haya yakatiliwa shaka, haya ni bid'a, hayafai. Yanayofaa ni yapi? Kwa hivyo Al-Imamu Sadiq anapowalani Bani Umayya, analani Bani Umayya kama mashruu, kama fikra mbaya ambayo malengo yake moja ni kupambana na Mtume na Uislamu. Tukaletewa itikadi za ajabu. Moja ya itikadi za ajabu ni hili swali: je, Mtume alifanya? Umevaa kofia, je, kuvaa kofia ni sunna? Kwa sababu je, Mtume alifanya? Billahi alaika, kwenye miaka 23 ya utume aliyoishi Mtume anaweza kufanya kila kitu? Na hayo mambo yalikuwepo ili ayafanye. Yaani kama kigezo cha sheria na mambo ni je, Mtume alifanya? Sasa yakabadilika mambo mpaka kwenye upande wa itikadi, mpaka upande wa itikadi. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
moja katika malalamiko yake makubwa akilalamika ya kwamba Bani Umayya hawakuwafundisha watu shirki. Ni nini shirki? Ilikuwa ni jambo hawako tayari kulifundisha. Kwa nini? Kwa sababu iliwekwa misingi ya kutiiwa kiongozi, hata kama kiongozi ni mzinzi, ni mnywa pombe, ni mlevi, lazima atiiwe, kwa sababu kiongozi huyo Mungu mwenyewe amemchagua. Angalia virozo hivyo. Yazid ibn Muawiya alayhi alfu la'na, aliyekuwa mzinzi, mlevi, bado zinatoka fatwa za kwamba la, Yazidi lazima atiiwe. Why? Kwa sababu ni ulul amri, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, lazima Yazidi atiiwe. Viongozi wa Bani Umayya wakicheza mziki, wakinywa pombe, wakifanya kila aina ya haram unayoitambua wewe, wakifanya. Lakini hapo hapo zikitengenezwa hadithi zinazonasibishwa kwa Mtume. Angalia virozo kwamba la, kiongozi akishachaguliwa lazima utii bwana.
Innakum, Mtume katika hadithi ya uongo iliyotengenezwa hiyo ya uongo inaitwa maudhua, watu wametengeneza ni hadithi inasema Mtume anawaambia Ansar, mimi nikashakufa mtatokewa na matatizo na mabalani. Sasa wakamuuliza Mtume, tufanyeje? Akamwambia ni lazima mtii tu. Na ndiyo maana mmoja katika watu wakubwa, na sitaki sipendi nitaje jina lake, alipotawala mmoja katika watawala wabaya na wachafu, akasema huyo bwana lazima kumpa bai'a, kwa sababu lazima mtu awe na imamu wake. Mheshimiwa yule akatuma ujumbe kwamba nataka bai'a. Unajua ilikuwaje? Shekhe huyu na salaf salih huyu akaenda kutoa bai'a. Alipofika akasema huu mkono una shughuli, akanyoosha mguu, kamata huo mguu ili utoe bai'a. Sijui mnanielewa? Ni akida hii shekhe, hii ni shirki iliyotengenezwa. Sasa yahamishe yale yalete dunia ya leo. Yote mnaangalia mitandao hapa. Alipochaguliwa kiongozi wa mamlaka ya Saudi Arabia, si watu walikwenda kutoa bai'a? Mnajua kilichotoa aliyekuwa anatoa bai'a nani? Ni picha ziliwekwa, picha, mnajua picha ziliwekwa kwenye mikoa, ikawa watu wenye akili zao wanakwenda kuikamata picha kwamba wanatoa bai'a kumpa mkono wa utiifu kiongozi Mfalme Suleiman. Sasa ni yale yale ya kupewa mkono. Sasa picha ile ile tumekuja kuambiwa huku ni haramu, picha ile ile kule makao makuu kuliko jamiati na kulliyat, picha hizo ndio zinapewa bai'a. Naomba salawatu ya nguvu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Picha hizi ambazo ni haramu, si ndio? Sijui man sawara sura, hata hawajui kutafsiri maana ya sura nini. Waje wasome, watasomeshwa. Huku wanakokwenda wanarudi tu na makaratasi yanaitwa shahadat. Lam tushahid shay'an siwa aljahl. Hizo zinazoitwa shahadat hazina kitu. Waje wasomeshwe, wajue kutafsiri maana ya sura. Man sawara sura, mwenye kupiga picha. Ni nini picha? Waje wapige magoti, watasomeshwa msikitini humu. Sasa huko kwenye kuliati picha ya Mfalme Sulemani imewekwa, watu wanakwenda kuikamata, kuipa bai'a kwamba tumekubali kuwa kiongozi wetu. Huku mmetuletea kwamba ni bid'a, haifai na ni haramu. Kwa hiyo moja ya misheni ya Bani Umayya ni kutii watu wajapokuwa kinyume na taratibu za Mungu na Mtume, kwa sababu Mungu amewateua wao. Mungu amewateua wao. Sasa hatari hii ya Bani Umayya imekwenda mpaka sasa imetuvua ule uzalendo wetu na ule udini wetu, tumekuwa mpaka hatujitambui sasa. Ni jambo linatisha na ni jambo linasikitisha. Kwa hivyo siku hii ya leo tunakumbuka kuanguka kwa serikali hiyo iliyokuwa na mikakati mibaya. Na ndugu zangu, niseme kwa kumalizia maneno ya mwisho kwamba moja ya changamoto inayowakabili Waislamu, na maneno haya nimekuwa nikiyasema mara kwa mara, moja ya changamoto inayowakabili Waislamu leo duniani ni kuonyesha sura sahihi na picha sahihi ya Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, hususan wafuasi wa Ahlul Bait wanabeba majukumu ya kuwaeleza Watanzania na watu duniani Uislamu sahihi wa Mtume, wa ila tutakuwa masuuluna mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu wa Mtume haujatambulika, Sheikh.
Uislamu wa Ali. Hivi jamani, huu Uislamu wa Ali mmeusoma vizuri? Ha? Uislamu wa Ali ibn Musa Ridha, anayetoka nyumbani kwake anakwenda kwa miguu nyumbani kwa mgonjwa kijana wa Kikristo kwenda kumsalimia. Sawa sawa? Huu Uislamu huu mmeueneza? Uislamu wa Mtume ambao amekamata upanga, kijana amemkamatia upanga Mtume, amemnyoshea, anamwambia Muhammad, niko tayari kukuua, nani ananizuia nisikuue? Mtume anamwambia Mungu ndiyo anazuia wewe usiniue mimi. Kijana akatetemeka, upanga ukaanguka. Mtume akaukamata upanga akamwambia, sasa nani anafanya mimi nisikuue wewe? Akasema, bwana, ni hiari yako, ukipenda unaniua, ukipenda unaweza kuniacha, lakini naona usiniue, kwa sababu mimi nakuahidi sintokupiga vita kuanzia sasa. Ni katika vita, Sheikh. Mtume anasema, anamwambia nenda sasa, kuondoka katika vita. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mtume amekamata upanga, kijana aliyekuwa tayari kumuua anamwambia na mimi niko tayari kuua. Unasemaje? Mimi sitokupiga vita. Mtume anamwambiaje? Ondoka, nenda zako. Kijana anaondoka, anakimbia, Mtume anamwacha amuue. Ndio Uislamu tuliokuwa nao leo duniani mwovu. Uislamu wetu tuliokuwa nao ni Uislamu wa karahia, Uislamu wa chuki. Fulani kafiri, fulani mushriki, fulani anakwenda motoni. Billahi alaik, pepo na moto unagawiwa hapa hapa duniani leo. Huyu wa peponi, yule wa motoni, yule atakaa katikati, haingii peponi wala haingii motoni. Naamini ya kwamba mnao wajibu mkubwa kueneza Uislamu wa Mtume, si Uislamu wa Bani Umayya ambao fahari yao, angalia virozo, muda umekwisha huu, lakini mazungumzo mazito haya, ambao fahari yao ni nini? Hebu fikiria kwa makini jamani, hii huruma ya Mtume mnaisoma vizuri. Wa kana bilmu'minina, kwa waumini alikuwa rauf, mpole, ana huruma. Shekhe, ukimwona Mtume hutokuwa tayari kumwacha hata siku moja. Ukikaa naye yale mazungumzo, mkizungumza habari ya chakula na yeye anazungumza habari ya chakula. Amekaa siku moja na watu wake, amekuja Yahudi anamuulizia Muhammad ni nani? Shekhe hamjui, wako wote wako sawa sawa, wamekaa kwenye level moja. Shekhe Muhammad bin Abdullah alikuwa akikupa mkono hauondoi mpaka wewe ndio uondoe. Ndivyo alivyokuwa Mtume Shekhe. Muhammad alikuwa akikuona kule anatabasamu, tabasamu Shekhe. Sira inasema kwamba alikuwa ni mwingi wa kutabasamu, ndivyo alivyokuwa Mtume. Ehe, Uislamu wa Bani Umayya mnaujua, niwaambieni leo. Sasa Uislamu tuliofunzwa sisi, ili uwe Muislamu safi huwa una tabia kukunja uso. Kila unayemuona ambaye hakukata suruali basi unamkunjia uso, hafai. Wewe bwana, haya sote tukate suruali kwa lipi? Uso umekunja, hasira, unataka kuua. Wapi? Mbona mtume wenu alikuwa na rafa, kana rahima, mbona tofauti? Sasa Uislamu wa Ali ni wajibu wenu kuueneza nchi nzima, ni wajibu wenu kuueneza duniani Uislamu huu wa Mtume ambao ndio aliyoutawanya Ali ibn Abi Talib. Ali anapita barabarani, anampata Myahudi au Mkristo yuko barabarani ombaomba, anauliza huyu vipi, mbona anaombaomba? Anaambia huyu bwana sio Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu alikuwa anafanya kazi lakini hivi sasa ameshazeeka. Angalia Uislamu Sheikh wa Muhammad huu ambao ni wajibu wenu leo muufikishe, sijui ni Iringa ni wapi. Anamwambiaje? Anawaambia magavana wake na mawaziri wake, yaani Kipindi ana nguvu zake, leo hajiwezi, hamna habari naye. Kuanzia sasa apate mshahara kutoka benki ya Waislamu. Naomba salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na mwisho niseme, dunia ikitaka amani, ikitaka raha, ikitaka utulivu, ikitaka maelewano, ikitaka masikilizano, ikitaka kufahamiana, hakuna isipokuwa ni kurudi kwenye Uislamu wa Mtume na Ahlu Baiti Nubuwa wa ma'dinu risala wa mukhtalafu almalaika wa mahbitu alwahyi watanzil salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar.
Allahumma
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatima az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala Ali amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahmah wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidi shabab ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zayn al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin. Wa adhill ash-shirka wal-mushrikin. Naqis a'da'aka a'da'a ad-din. Wakhtim lana minka bi khairin ya arhamar rahimin. Sallallahu.